Wamecheza vizuri, wamecheza kama timu kubwa. Ushanifahamu?
Sio kama timu kubwa, timu kubwa ile.
Wamecheza kama timu kubwa.
Ah.
Katika Tanzania
Sio kama timu kubwa.
Sema taifa kubwa.
kuna timu mbili kubwa, Simba na Yanga.
Sema timu kubwa.
Ushanifahamu?
Sema timu kubwa.
Kwa hiyo wamecheza kama timu kubwa na ile ni timu ndogo, wamecheza kama timu ndogo. Ushanifahamu? Ndio maana wamedeserve kufungwa goli ngapi? Kufungwa goli tatu. Na kama wangefunguka na maana wangepigwa goli ngapi? Goli nyingi. Kwa hiyo mkia kama mkia wataendelea kuwafunga hao.
Wewe ulikupiga 4.
Umeelewa?
Wewe ulikupiga 4.
Mimi sijakupiga.
Umenipiga wapi?
Sawa. Mimi sijakupiga.
Wapi lini lini lini?
Wao utaisha kuwafunga hawa. Wao utaisha kuwafunga hawa. Lakini kwenye ligi mimi hutanifunga.
Tunawakera, tunajua kuwakera. Piga hizi nne.
Baba usizungumze basi kwanza au niwache muongee.
Tunawakera. 4. Haya poa, endelea kuongea.
Ushanifahamu? Kwa timu Simba wamecheza vizuri, wamepata ushindi. Gwambina wamecheza vibaya, wamecheza kudeserve kufanya kudefense, wameshana usiku wamefunga goli tatu.
Tunawakera.
Kwa hiyo timu kama Simba wamecheza vizuri, nani Gwambina wamecheza kwa sababu wamepoteza karibuni mechi tatu na hii pamoja mechi ya leo.
Tunawakera.
Kwa hiyo wamecheza kama timu ndogo, wamedeserve kufungwa, na katika uwanja huu ukicheza vibaya lazima utafanyaje? Utafungwa. Simba wana wachezaji wazuri, ushanifahamu? Kwa hiyo mpira hauna matokeo ya manake ya muhimu kwamba eti labda mwisho ufungwe goli mbili, ukicheza vibaya unaweza kufungwa hata tano, ukafungwa sita, ukafungwa ngapi?
Tunawakera. Tunawakera. Si tunawakera.
Kwa madogo wamepigwa tatu, walistahili kufungwa na walikuwa wafungwa hata tano, hata sita.
Kwa kiwango ulichokiona kwa wapinzani wenu, naielezeaje mechi ya tarehe 18?
Unajua nikwambia kitu kimoja.
Tunawakera.
Mechi ya tarehe 18 ibaki mechi kama tarehe 18. Inapokuja game la mechi Simba na Yanga. Ushanifahamu? Simba na Yanga. Hizo habari achana nazo blaza. Ushanifahamu? Mimi sijitetei. Mimi nazungumza mimi kama mshabiki wa Yanga.
Tunawakera.
Ushanifahamu? Linapokuja swala la mechi Simba na Yanga, hiyo mambo tuyaache. Sawa.
Tunawakera.
Ligi inakuja tarehe 18 tutacheza.
Tunawakera.
Sisi tunakuja tutacheza Morogoro kesho kutwa mechi, kesho mechi yetu.
Si tunawakera.
Baada ya hapo tutarudi kucheza mechi zetu mbili, tutakuja kukutana tarehe 18 hapo.
Si tutawakera.
Tutacheza mpira wetu na wao Simba watacheza mpira wao, matokeo tutajua atakavyokuwa.
Si tunaomba msije uwanjani kabisa.
Timu ninayo nzuri. Kwa wao wacheze kama Simba na sisi tutacheza kama Yanga.
Tutawakera.
Ushanifahamu? Sio mara ya kwanza Simba kuja anajifanyaje?
Tutawakera.
Anakuja anajibeba kama mimi nitashinda, atashinda, lakini anagongwa, anatulia.
Si tutawakera.
Alinipiga goli mbili, nikasawazisha ndani ya goli dakika tatu.
Nne.
Ushanifahamu?
Nne amesawazisha.
Akani la mechi ya raundi ya pili nikampiga goli moja.
Nne amesawazisha.
Ushanifahamu? Akaja kunifunga kwenye FA.
Tutawakera. Nne amesawazisha.
Ndio mpira. Ushanifahamu?
Nne amesawazisha.
Ndio mpira. Mbona Barcelona kapigwa 8 unashangaa nini?
Nne amesawazisha.
Barcelona zikapigwa 8 na Bayern, au sio?
Tunawakera. Si tutawakera.
Ndio mpira. Ushanifahamu?
Tunawakera.
Kwa hiyo mimi naizungumzia timu yangu, wao wazungumzie timu yao.
Nne amesawazisha. Nne amesawazisha.
Mimi nazungumzia timu yangu.
Nne amesawazisha.
Mimi ni kama Yanga, tutacheza Yanga kama Yanga na mpira wetu.
Tutawakera.
Wao walete timu na sisi tutaleta timu, tuangalie mechi itakuwaje.
Tunawakera. Nne amesawazisha.